Kamati ya Bunge ya Maridhiano imewaandikia barua maspika wa mabunge lile la taifa na seneti ili kutaka kutambuliwa kwa kamati hiyo bungeni pamoja na kupewa ufadhili wa kifedha kabla ya mazungumzo kushika kasi. Kamati hiyo ambayo inatarajiwa kuanza kushughulikia masuala nyeti kati ya masuala 12 ambayo yaliyoibuliwa, yakiwemo kubuniwa kwa tume mpya ya uchaguzi na mipaka miezi 4 baada ya makamishna wake kujiuzulu na wengine kutimuliwa afisini. Mwanahabari wa masuala ya siasa Emmanuel To na taarifa zaidi.
Katika barua hiyo iliyotiwa saini na wenyekiti wenza wa kamati ya maridhiano, mbunge wa Tharaka George Murugara pamoja na mbunge wa Rarieda Otiende Amollo, kamati hiyo inawataka maspika hao wawili Moses Wetangula wa bunge la taifa na Amason Kingi kutambua kamati hiyo bungeni, kutoa ufadhili wa kifedha kuendesha shughuli za kamati, pamoja na kupewa nafasi kwa wabunge hao 14 kuwa nje ya vikao vya bunge kwa miezi miwili ya mazungumzo.
We are not seeking formalization from Parliament. We said we are giving notification to Parliament, yes, for recognition.
We are not adding any new members apart from the joint secretaries from each either side. So those who are coming in will come in as a technical team or a reference to which you can bounce ideas. They give you the ideas, they bring back to you.
Tayari muda wa siku 60 wa kamati hiyo kuhudumu ulianza tarehe 11 mwezi huu, wakati ambapo kamati hiyo ilitia saini mkataba wa makubaliano. Shughuli ya kutolewa kwa taratibu ya kuteuliwa kwa tume mpya ya uchaguzi na mipaka ikitarajiwa kupewa kipaumbele.
We have constituted a subcommittee of 6 members. On the Azimio side, Senator Sifuna is a member, Senator Wambua and Honorable Millie Odhiambo, and they are convened by Senator Sifuna. On the Kenya Kwanza side, Senator Khalwale, Senator Sigei, and Honorable Mutuse are members, and they are convened by Senator Sigei. We expect that by the time we come back, they'll have concretized thoughts around that.
Hadi sasa hatma ya kamati ya uteuzi iliyobuniwa haijulikani, haswa baada ya mchakato wa mazungumzo kuanza. Kamati hiyo pia imeeleza kwamba umma utakubaliwa kutoa maoni kwa kamati hiyo baada ya wanakamati hao kukubali kuwe na mseto wa bunge na nje ya bunge kwenye mazungumzo.
We are contemplating having an entity that we can bounce certain ideas off them before we concretize. And that is something that has always happened. When we were making the constitution, there was a reference group. Almost at every stage, even during the National Accord, there's always an entity outside, that has certain stakeholders.
Kamati hiyo pia imetetea hatua yake ya kutaka kuzuia bunge kufanyia mabadiliko vipengee vitakavyokubaliwa kwa pamoja kwenye kamati, viongozi wake wakisema si mara ya kwanza jambo hilo kutukia.
But we must ring fence it. It has happened before. These are very serious talks. And when you go to Parliament, we expect them to receive the seriousness they deserve.
Kamati hii itakuwa inapokea ufadhili wa kifedha kutoka bungeni na kwa wahisani, ila hawataruhusiwa kutoa masharti kwa kamati. Hadi sasa shirika la Electoral Law Governance Institute for Africa limetoa mchango wake kwa kamati hiyo. Sasa maspika hao wawili watatarajiwa kutoa taarifa kwa bunge kuhusu kamati hiyo pindi tu bunge litakaporejea kutoka kwa likizo mwishoni mwa mwezi huu. Kamati hii ya maridhiano sasa inatarajiwa kuanza shughuli zake wakati wowote kutoka sasa, huku masuala nyeti yakipewa kipaumbele yakiwemo kuteuliwa kwa tume mpya ya uchaguzi na mipaka miezi kadhaa baada ya makamishna kadhaa kujiuzulu na wengine kustaafu. Emmanuel To, KTN News, Bomas, Nairobi.
Unaendelea kutazama taarifa za KTN leo mtazamaji, twende kwenye mapumziko mafupi, nitarejea baadaye na taarifa zaidi, usiende mbali.